Ndugu mpenzi msikilizaji, nikukaribishe katika wasaa mwingine karibu na FIRSTBORN sehemu ya 4. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kassymsafi na msomaji wako ni Abu Tafawa. Tulipoishia sehemu ya 3, alijaribu kumuita mke wake lakini hakuweza kuitika. Alijaribu kuzima swichi kama sekunde 10 na alipowasha ndo alizidi kuchanganyikiwa kabisa. Masudi alianguka chini kwani hakuamini kile alichokiona mbele yake. Nusu saa baadaye, Masudi alipata fahamu na kujikuta yupo hospitalini. Aliangaza macho huku na huku, mwisho alikutanisha macho na mke wake. Mke wake alionyesha tabasamu kubwa kwani alifurahia kumwona mume wake akiwa amerejesha fahamu. Mke wangu, imekuwaje nipo katika mazingira haya? Na mbona najihisi kuwa na maumivu makali kichwani kwangu? Nitakuwa nimepata ajali mke wangu? Mama, itakuwa vizuri endapo ukimwacha mmeo ili apumzike vya kutosha. Kwa sasa sio vyema kuzungumza naye, na hapo alipo atakuwa na maumivu makali ya kichwa. Hayo yalikuwa ni maneno ya daktari aliyemkatiza Eliza wakati akijaribu kumjibu mume wake kuhusu swali aliloulizwa. Eliza alinyanyuka ili amwache mume wake apumzike. Alipiga hatua mbili kisha akageuka na kumtazama mume wake. Masudi alionyesha kutabasamu kwani mke wake alimtazama kwa jicho la upendo na lenye kumdhihirishia jinsi anavyompenda. Mke wangu, hivi unaweza kunielezea japo kidogo ni mazingira gani alinikuta hadi mimi kupelekwa hospitalini? Masudi alimuuliza mke wake wakati akipata chakula cha mchana, na hii ni baada ya yeye kutoka hospitalini asubuhi siku ya pili yake. Mme wangu, unaonekana una matatizo ambayo mimi mkeo siyafahamu. Kwani hadi sasa najiuliza maswali mengi kuhusu kilichotokea usiku wa jana. Nawaza pengine ni pombe ilikufanya uwe katika mazingira yale, lakini sikuwahi kukushuhudia hata siku moja ukitumia pombe. Dah, mme wangu, nini kinaendelea ambacho mimi sikijui? Ina maana siku ya jana ulitumia kilevi cha aina yoyote mme wangu? Hapana mke wangu, kwani nini kilitokea? Mme wangu, jana wakati natoka jikoni nilikukuta umedondokea hapa sebleni huku ukiwa unatokwa na damu nyingi kichwani. Sasa sijajua uliteleza vipi hadi ukafikia hatua ya kupigiza kichwa chini. Masudi aliinamisha kichwa kuvuta kumbukumbu kuhusu kile kilichompata usiku wa jana, lakini alionekana kutokupata jibu kabisa. Mme wangu, usiumize kichwa kukumbuka tukio la jana. Nakumbuka daktari alidai kuwa katika siku mbili tatu kumbukumbu zako hazitokuwa vizuri, kwani ulipoanguka kichwa kiliumia sana. Hivyo naomba ukapumzike mpenzi wangu. Mke wake na Masudi alimweleza hivyo mme wake baada ya kumuona Masudi akisumbuka kuvuta kumbukumbu kuhusu tukio ambalo lilimkuta jana. Mke wake alichukua vyombo ili avipeleke jikoni. Kabla hajafika mbali, ilisikika sauti ya Masudi. Hapana mke wangu, rudi hapa sasa, nimekumbuka vizuri. Eliza alirudi taratibu na kuketi kwenye kiti huku akimtazama kwa umakini mume wake, lengo aelewe kile anachotaka kumwambia Masudi. Mke wangu, najua hutoniamini kwa hiki ambacho nataka nikueleze muda huu. Jana wakati nimetoka kazini, nilikuta hali ya tofauti hapa sebleni. Taa za hapa sebleni zilikuwa zikiwaka na kuzima. Hali hiyo ilinishtua na kujiuliza, kwa nini hali hii ya taa kuwaka na kuzima ipo hapa hapa sebleni? Niliamua kukuita. Nilikuita sana mke wangu, lakini haukuitika. Nilijaribu kuzima taa kama sekunde 10 hivi, lakini nilipowasha tena taa hizi, mke wangu, sikuamini kile nilichokiona, kama nilikuwa naota ama kilikuwa cha kweli. Nilishuhudia maiti ya mwanangu kwa macho yangu haya katika kochi lile.
Mume wangu, una uhakika na hiki unachonieleza au bado akili yako haijakaa sawa? Umeshuhudia maiti ya? Hapana, haiwezekani. Labda ni mawazo tu ya kumkumbuka mwanao Asma, hivyo ukajikuta ni kama unamuona. Na mbona jana mimi nilikuwa jikoni? Uliniita saa ngapi? Hakukuwa na kelele yoyote? TV ilikuwa imezima, ungeniita ningekusikia mume wangu. Kwani mara ngapi umekuwa ukiniita kabla hujafika ndani? Na nilikuwa nikikusikia vizuri tu. Sasa iweje useme uliniita ukiwa sebleni na sikuitika? Mume wangu, nenda kapumzike, ukiwa sawa utanieleza shida ilikuwa nini. Mke wangu, haya nayo kueleza na kueleza nikiwa na akili timamu. Nimeiona maiti ya mwanangu kwa macho yangu haya mawili, mke wangu. Mume wangu, hapa kuna shida. Naamini yote yaliyotokea nyuma na hili lililokupata, mganga wako atakuwa anahusika. Sina imani kama kuna mganga wa kienyeji anaweza kukupatia utajiri bila sharti lolote lile linalohusu umwagaji wa damu. Mume wangu, kwa hili unatakiwa urudi kwa mganga wako ili ikiwezekana urudishe kila kitu. Mimi sitojutia kurudi katika maisha ya zamani ya umaskini, mume wangu. Mume wangu, tutateketea wote. Mwanangu Asma kafariki kwa sababu ya hela zako hizi. Kwa nini? Masudi alishindwa kuvumilia maneno ya mke wake, kwani alimchoma sana na aliwaza huenda ni kweli utajiri wake ndo umemuua mwanae. Alinyanyuka na kuelekea chumbani kwake. Hazikupita hata sekunde 5, Masudi alitoka mbio chumbani kwake huku akipiga makelele. Mke wangu, mke wangu, mke wangu! Shida nini mme wangu? Mbona unapiga makelele kiasi hicho? Mke wangu, chumbani, chumbani mke wangu. Kuna nini chumbani mme wangu? Nimemuona Asma chumbani mke wangu. Kwa nini? Umemuona Asma chumbani? Mme wangu, uko sawa kweli? Mama Asma alielekea chumbani kuangalia kama ni kweli, lakini hakuona chochote. Mme wangu, punguza mawazo. Mbona chumbani hakuna chochote? Mke wangu, niamini, sijawahi kukuongopea hata siku moja. Na kuambia tena, nimemuona Asma kwa macho yangu haya mawili mke wangu. Asma nimemuona akiwa ameketi kitandani huku akinitazama. Niamini, kwanza silali tena humu ndani. Ah, silali kabisa. Leo ndo nimegundua Selemani hakuwa na nia nzuri na mimi. Furaha iko wapi? Utajiri nilionao hauna maana tena kwangu. Mme wangu, unaenda wapi sasa? Mama Asma alimuuliza mme wake, kwani Masudi alidhamiria kuondoka ndani mle. Humu ndani siwezi nikakaa tena, nimechoka na haya mauzauza, namfuata Selemani huko huko aliko. Masudi aliongea huku akifungua mlango wa kutoka nje, lakini pamoja na kutoka ndani mle, Masudi alijikuta akipiga ukunga tena, kwani unaambiwa hata kwenye gari alimkuta Asma akiwa amevalia sanda ile ile aliyozikwa nayo. Masudi alihairisha kupanda gari lake kisha akakimbia nje ya geti la nyumba yake. Mke wake alibakia akihuzunika, kwani hali ile ilimkosesha amani kabisa. Wakati ule Masudi alipanda magari ya abiria ya kwenda kijijini kwao. Masudi alienda hadi nyumbani kwa mzee Selemani. Hakika mji umetokea kukukubali. Masudi kama Sudi, umepotea rafiki yangu. Tokea uondoke kwenda mjini, hukuwahi kurudi tena kijijini kwetu. Mzee Selemani, ujio wangu kwako ni wa tofauti sana. Wa tofauti? Kivipi tena uwe wa tofauti, kwamba umekuja kwa nia mbaya? Hapana, si kwa ubaya. Naomba tutafute sehemu tukaongee. Hapa sio salama sana kwa maongezi yangu na wewe. Masudi na mzee Selemani walitoka kuelekea sehemu ambayo itafaa kuzungumza mazungumzo yao. Selemani, mimi nimechoka utajiri wangu. Nadhani ulipata taarifa kuhusu kifo cha mwanangu Asma. Ndiyo Masudi, nilizipata, pole sana. Nimeanza kutia shaka kuhusu ile ajali iliyomuua mwanangu, kuwa haikuwa ajali ya kawaida. Na hii ni baada ya kuanza kutokewa na mauzauza. Yaani vitu vya ajabu sana vimekuwa vikinisumbua toka mwanangu afariki, sikuwahi kuishi kwa amani.
Asma alikuwa akinitokea katika namna za tofauti tofauti tena za ajabu. Leo nimekuja unipe ukweli kuhusu mambo hayo. Nini hasa ambacho sikifahamu katika swala hili? Masudi, kwanza nikupe pole kwa yote yaliyokukuta. Ukweli ni kwamba hakuna chochote kilichojificha ambacho ukifahamu. Kama nilivyokuambia awali kipindi tunatoka kwa mganga kuwa siwezi nikakupeleka sehemu ambayo haina msaada na wewe. Naomba nikuulize jambo moja. Hivi unaweza kuniambia siku ile ya mwisho tulipotoka kwa mganga, unakumbuka mganga alikupa maagizo gani? Hivi unadhani Masudi alielezwa na mganga kitu gani siku ile? Ili uweze kujua ni kipi kiliendelea, ongozana na mimi. Yote yatakayoendelea utayapata sehemu ya 5. Ni sehemu ya mwisho kabisa. Tunaenda kufunga kisa cha Firstborn na Binti Asma. Usisahau kusubscribe. Wananiita Abu Sauti ya Radi Tafawa.